السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، kwa hakika hasa ukumbusho ni katika misingi miongoni mwa misingi mikuu ya dini hii, bali ni katika mihimili miongoni mwa mihimili ambayo ustawi wa dini yetu unapatikana kwa jambo hili, na hasa ukizingatia kwamba kusilihi na kutengemaa kwa akhira yetu umefungamanishwa na sisi kushikamana na msingi huu wa kukumbushana, bali ndiyo siri ya mafanikio ya waja katika hali ya kuelekea kwao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama natija ya jambo hili ikawa ni ndogo au haitarajii kabisa kupatikana, lakini mafanikio ya waja kwa pande zote mbili, wakumbushaji na wenye kukumbushwa, yapo katika msingi huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf anasema, wa idh qalat ummatun minhum, nakumbuka pale ambapo lilisema kundi katika wao, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini mnawakumbusha mnawawaidhi watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuangamiza watu hao, au muadhibuhum adhaban shadida, au yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwaadhibu watu hao adhabu kali. Qalu ma'adhiratan inda rabbikum, wakasema tunafanya hivi kwa kutaka udhuru mbele ya Mola wenu. Sisi tunapowakumbusha ni kutaka udhuru mbele ya Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, msije mkasema hamkukumbushwa au hoja haikuwafikia. Bali la pili, wala allahum yattaqun, bali huenda pia hawa wakarudi katika njia sawa wakamcha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukumbusho huu ni msingi katika msingi mkuu wa dini yetu na ndio ustawi wake. Pamoja na kwamba watu hutofautiana katika ususuavu wa moyo, bali na utayari wa kubadilika na kukubali usawa, hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisema katika Qur'ani, hasa ukizingatia kile ambacho mtu anakumbushwa nacho. Waman adlam mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha, ni nani aliyedhalim zaidi? Ukitafuta katika watu ambao ni madhalim, basi hakuna aliyekuwa dhalim zaidi katika wale wenye kukumbushwa, mimman dhukira biayati rabbih, kuliko yule ambaye anakumbushwa kwa aya za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha akawa anazipuuza aya hizo, hazipatilizi.
Ukitafuta watu ambao ni madhalim, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna katika watu madhalim, katika wale ambao wanakumbushwa, kumzidi yule ambaye anakumbushwa kupitia aya za Mola wake, alafu anazipuuza. Sasa katika yale ambayo sisi tunakariri na katika mambo ambayo tunatakiwa sana kukumbushana ni hili balaa la kujisahau na kughurika na dunia. Na wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala hutuletea majambo sisi kwa ajili ya kutukumbusha wapi tumekosea, turudi kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyozungumza katika hutuba ya wiki iliyopita. Lakini pamoja na hayo ni kuona ya kwamba watu wanafanya israr, kuendelea katika yale ambayo wako nayo, alafu yale maonyo na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayanufaishi kitu. Hii ni katika alama mbaya miongoni mwa alama za kuonyesha ni namna gani watu wamepea katika ule ususuavu wa moyo. Alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala zikawa hazinufaishi kitu kwa waja, mabalaa yanayoleta na mambo mbalimbali katika mambo yanawasibu waja. Muktadha hayo mambo yanavyotokea ni wao kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, lakini waja kwa wanafanya israri katika maasi na kuacha kumwabudu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika alama miongoni mwa alama za hatari. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, maonyo yake na makatazo yake, kuna kosa lazima la watu kujisahau na dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikithirisha jambo hili. Ya ayuhan nasu, enyi watu, katika suratu Fatir Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kweli. Mauti yapo, akhira ipo, janna ipo na moto upo vile vile. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi yasikughurini nyinyi maisha ya dunia mkajisahau, ikawa kila ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analileta kwenu nyinyi kwa ajili ya kukumbuka hamkumbuki kwa alama hiyo. Yasikughurini maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala algharur, sheitani anayewaghuri watu, asikudanganyeni, kwa kuwa haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoahidi kwetu sisi ni kweli na atatokea kwetu sisi. Sasa baya zaidi ni kuwa mtu anaelekea kwa Mola wake hali ya kuwa yeye ni dhalim, hana alichobeba katika yale ambayo atamnufaisha mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika suratu Az-Zumar Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza wazi kunako jambo hili la kughafilika. Yeye Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi turejee kwake yeye, kwa kuwa salama yetu katika dunia yetu, salama yetu akhira yetu ni kujirudi sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yale ambayo anayaleta kwetu sisi, mitihani na mabalaa, haya yote ni ishara ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi turudi kwake, tumnyenyekee yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ukitizama hali ya ulimwengu leo hii, matatizo, maradhi, mfumuko wa bei za vyakula, mabalaa mengine, haya yote yanaashiria kwamba sisi kuna sehemu tumejikwaa, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika suratu Zumar Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, narudini kwa Mola wenu, jisalimisheni kwake yeye, min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun, kabla haijawajieni adhabu kisha msinusuriwe mkakosa nusra. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, na yafuateni yale mazuri ambayo yameteremshwa kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu, min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun, kabla haijakujieni adhabu kwa ghafla na hali ya kwa nyinyi hamjui. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, an taqula nafsu, isije ikasema nafsi mwisho wa siku, nafsi ikaja ikalalama, ya hasrata, hasara ni yangu mimi, ala ma faradtu fi jambillah. Mtu akawa anajuta kwa hasara na majuto Kunako yale ambayo amezembea yeye kwa upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika upande wa haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kuntu la minas sakhirin, na kwa hakika hasa mimi nilikuwa ni mwenye kufanya masikhara. Wakumbushaji na ukumbusho unanifikia, lakini ukawa wanafanya masikhara. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza mtu asije akaja kujuta mwisho wa siku. Au takula law anna Allah hadani la kuntu minal muttaqin, au nafsi isije ikasema mwisho wa siku, lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angeniongoza mimi nami ningekuwa ni katika wacha Mungu. Usije ukajuta mwisho wa siku. Au takula hina tara al-adhab, au usije ukasema, nafsi ikasema pale itakapoona adhabu, lau anna li karra, lau mimi ningelikuwa na muda, ningepata muda wa kurudi, fa akuna minal muhsinin, nami nikawa ni katika watu wema. Bala, ataambiwa mja, kwa nini bwana useme hivyo? Kad jaatuka ayati, kwa hakika zimekujia wewe alama zangu za wazi wazi, alama za ukumbushwaji, alama za maonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, alama za mabalaa na matatizo. Haya yote yanakuashiria wewe urudi kwa Mola wako. Bala qad jaatka ayati fakadhabta biha, kwa hakika zilikujia alama zangu za wazi wazi ukazikadhibisha. Wastakbarta, ukafanya kibri. Wa kunta minal kafirin, ukawa ni mwenye kupinga katika jumla ya watu wenye kupinga. Sasa haya ni maonyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia sisi waja wake kwa muktadha yale ambayo yanatusibu sisi katika dunia hii. Ni mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaleta kwetu sisi kama majaribu na mitihani ya kwamba turejee kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, na tujue kwamba hayo yanatusibu ni kwa sababu ya makosa yetu na madhambi yetu tunayoyafanya. Sasa anayaleta haya ili tujirudi, tuone tumejikwaa wapi, turekebishe pale ambapo tumekosea. Sasa watu wakiendelea wakiwa na israri katika yale ambayo wako nayo, hawakumbuki kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayotuambia mwisho wa siku, mtu asije akaja akajuta akaambiwa kwamba hakukumbushwa, ukumbusho haukumfikia, na hali ya kuwa kuna mambo mengi yalipita kwako wewe, ni katika mambo na majaribu ambayo yanakutaka wewe urudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwa hakika nafsi zetu kule kufungamana kwake na dunia limekuwa ni jambo lililopea, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametueleza sisi wazi mwisho wa yule ambaye ameifungamanisha nafsi yake na dunia na kuisahau akhira. Yeye akashughulishwa na mambo ya dunia, mwisho wa siku akaondoka hapa hali ya kuwa amesahau kufanya maandalizi na kuijenga nyumba ambayo atafikia huko mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mambo ambayo sisi tunatakiwa tuyafahamu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi umri wetu kuwa ni mfupi kuliko hivyo ambavyo walikuwa wenzetu hao waliopita huko nyuma. Lakini pamoja na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya umri huu kuwa ni mfupi, akatuwekea mambo mengi yenye kuharibu akili zetu, yenye kuharibu mwelekeo wetu, kwa lengo la kutaka kututahini ni nani atasimama katika njia sawa. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, sisi tumeajalia yale ambayo yapo juu ya ardhi ni mapambo ya hiyo ardhi yenyewe. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwajaribu hawa wanadamu ni nani atakafanya matendo mazuri. Sasa hili lisikughuri wewe, ujue ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka akutahini Kwa jambo hili ambalo ameliweka kwa makusudi, utahiniwe, utasimama wapi? Sasa ukihitari yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kama ni mapambo na kama ni mtihani, basi hiyo ni hasara kwako wewe. Na ukisimama katika njia ya sawa, basi faida na manufaa yanarudi kwako mwenyewe vile vile. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu katika maneno yake maarufu anasema, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha au anna as-sa'adata fiha tarku ma fiha. Nafsi ilivyo inaililia sana dunia. Wa qad alimat, na hali ya kuwa nafsi imeshajua wazi ya kwamba anna sa'adata fiha, saada na utukufu katika dunia, tarku ma fiha, ni kuyaacha aliyomo katika dunia, kuto kuyapapatikia. La dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati kana qabla almaut baniha, hakuna nyumba atakayoikaa mtu baada ya kufa kwake ila ile ambayo alikuwa kabla ya kufa kwake akiijenga nyumba hiyo. Wa in banaha bikhairi taba maskanuha, kama akiijenga nyumba yake kwa kheri, basi atakuwa mazuri maisha yake na makazi yake. Wa in banaha bishari khaba baniha, na hivyo hivyo akiijenga kwa shari atakula hasara mjengaji wake. Aina almuluku allati kanat musaltanatan, wako wapi au uko wapi ule ufalme ambao ulikuwa ndio una nguvu, wafalme na uongozi wao? Hatta saqaha bikasi almauti saqiha, mpaka akanywa yeye kwa glasi ya mauti. Amwaluna ladhiwil mirathi najmauha, mali zetu lidhawil mirathi najmauha, ni kwa ajili ya warithi wetu tunazikusanya. Kile ambacho unakihangaikia basi fahamu ya kwamba ni kwa ajili ya warithi wako. Cha kwako wewe ni kile ambacho umekitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhuruna likhirabi dahri nabiniha, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa kiasi kikubwa sisi tumeshughulishwa na dunia yetu, sisi wenyewe tukawa hatuko tayari na dini yetu, bali vile vile tukawa tunatengeza mazingira hata ya wanetu pia wasiwe tayari katika kuja kuitumikia hii dini, kwa kule kulewa na dunia. Dunia ikawa imetulevya kiasi ambacho sisi wenyewe hatuko tayari, tumeshughulishwa na utafutaji, basi wale pia wanetu hatuko tayari katika kuwalea katika misingi ya dini kwamba hawa waje kuisimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukawa tunajengea mazingira ya kushughulishwa na wao. Madaris zikawa zinakosa watoto kwa kuwa wanashughulishwa na mashule na matisheni. Lakini kubwa ni kwamba sisi ile nafsi ya kupenda dunia imetughilibu, yani imetushinda, hatuwezi kujitoa katika hilo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake yako wazi katika jambo hili. Pale ambapo sisi tutakuwa tumehitari na tumeelemea katika dunia, lipi litatufika? Idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adnab al-baqari wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum dhullan, Allah subhanahu wa ta'ala atakupigeni udhalili mtakapouziana kwa khiana. Hakuna kinachosababisha watu kuuziana kwa khiana isipokuwa kuhitari yale ule uroho wa dunia, mpaka watu wanaingiza katika khiana, kuuziana kwa khiana. Wa akhadhtum adnab al-baqar ni kinaya cha kwamba nyinyi mmeshika sana mambo ya kidunia, ufugaji na kilimo. Wataraktumul jihada, mkaacha kutoa juhudi ya dini yenu. Sallatallahu alaykum dhulla, Allah subhanahu wa ta'ala atakusalitishieni udhalili. La yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, hata utoa udhalili huo mpaka mrudi katika dini yenu. Mtakapojua sasa hapa tuna umuhimu wa kurudi katika dini yetu kwa kuisoma na kuifanyia kazi, Allah subhanahu wa ta'ala atauondoa udhalili huo. Sasa kwa kiasi kikubwa tumekuwa sisi ni wahanga wa dunia, tukasahau kuitengeneza akhira yetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala haya yote yanayotusibu ni kwa kuwa kuna sehemu sisi, kuna pahala tumeacha, tumejikwaa wapi, tutakuwa tutizame tumejikwaa wapi, tumeharibu wapi, tutengeneze. Sasa ikiwa watu hawaelewi, Allah subhanahu wa ta'ala hilo ameshalisema katika Qur'ani, jazaa ya wale ambao maonyo ya Allah subhanahu wa ta'ala hayanufaishi kwao, maonyo na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala akawa hayanufaishi kwao. Allah subhanahu wa ta'ala ameshalieleza hili kama tulivyozungumza katika hutuba ya wiki iliyopita. Kwa hiyo nasaha zangu mimi ni kwamba hebu tutizame mustakbali wa dini yetu, Dini ndiyo rasilimali kwetu sisi, kushikamana nayo kwa kuisoma na kuifanyia kazi ndiyo nusra ya kwetu sisi na ndiyo kunasuka kwetu sisi na mabalaa haya ya kidunia na mabalaa ya akhira. Hayanasuki isipokuwa kwa sisi kushikamana na hii dini yetu kwa kuisoma na kuifanyia kazi. Sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, utaona hali inazidi kuwa mbaya Waislamu na Uislamu wao, kwa kule kuhitari maisha ya dunia na kushughulishwa na dunia sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusibu kwa mambo mbalimbali, mabalaa mbalimbali, maradhi na mambo mengineyo, mabalaa, mitihani ya kidunia. Turudi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado watu hawaelewi. Sasa hali hii imeahidiwa kukuwepo, ipo, imeahidiwa kuwepo na itatokea na itazidi hivi. Sasa hali hii iliyoko kwa kipindi hiki, akisi kwa miaka 100 mbele, miaka 200, 300, kama uhai utakuwepo kwa watu, miaka 500 mbele kutakuwaje? Hali itakuwaje? Kama leo hii watu wako katika hali hii, baada ya miaka hiyo kutakuwaje? Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Naml akasema, wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabatan min al-ard, pindi itakapotuka kauli kwa wao waja wakamsahau Mola wao, akhrajna lahum dabatan, katika alama za kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tutawatolea mnyama ardhini, tukallimuhum, mnyama aje wazungumzisha watu, mbona hamswali, mbona hampatilizi dini yenu? Haya yatakuja kutokea mwisho wa siku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wazi, min ashrati saa au min iktirabi saa, miongoni mwa alama za kukurubia kiyama, an tutakhadhu almasajida turqa, ni kufanywa misikiti ni njia za kupita. Watu wakawa hawaijali misikiti, ni njia tu za kupita, wana habari zao nyingine za dunia. Ni katika alama za kukurubia kiyama. Sasa hebu tuzinduke, dini yetu ndio rasilimali yetu na ndiyo salama yetu katika dunia yetu na akhira yetu. Na kama tukiiacha dini, basi tujue tumeacha kile kifundo madhubuti ambacho kitatunasua sisi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqim as-salat.